Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia kuhusiana na mawaniul ijaba, vizuizi vya kujibiwa dua. Na hilo ndiyo gogoro leo lilo duniani. Watu wengi wanalalamika dua zao hazijibiwi, hazijibiwi dua kwa wale waombaji wenyewe na wale wanaoombewa pia wanalalamika kiasi kwamba dua hazijibiwi, wanapoteza gharama kubwa kuenda kwa watu wa dua, wanawaitakidi kwamba wale wakiomba dua, dua zao zitajibiwa. Matokeo ni kwamba wamepoteza gharama kubwa za safari kuwafuata hao watu wa dua, lakini matokeo yake dua zile hazijibiwi. Sasa tatizo liko wapi? Hebu tega masikio mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wake, halafu uone, je, hivyo vizuizi wewe una kimoja au una viwili? Halafu baadaye uweze kurekebisha. Anasema la kwanza katika vitu vinavyosababisha dua zisijibiwe ni aklul harami wa shurbihi wa lubsihi. Kwanza ni kula haramu na kunywa haramu na kuvaa haramu. Hapa kuna tafsiri mbili. Aklul harami ni kula vitu vya haramu, vile vyenyewe ambavyo ni haramu, kama vile kula nguruwe, na kunywa haramu kama vile kunywa pombe. Na maana nyingine aklul harami ni kula hivi vitu ambavyo vyenyewe asili yake ni halali, isipokuwa chumo lake, yani zile pesa ambazo wewe umenunulia hiyo nyama au umenunulia huo mchele, ukatengenezwa pilau au wali au biriani, hizo pesa za haramu. Wewe umekwenda kucheza kamari, Wasia, umecheza kamari halafu ukapata pesa, basi ukanunua hivyo vitu ambavyo ni halali, bado kile kitu kitakuwa ni cha haramu. Washurbihi, na kunywa haramu, yaani pesa zake ulizopata mpaka ukanunulia hiyo, sijui ni kinywaji gani chaambiwa, kama ni soda, kama ni juisi, lakini pesa ulizozitoa kununulia hicho kinywewa ni za haramu. Hii ni sababu miongoni mwa sababu za kutokujibiwa dua. Kadhalika kuvaa, umepiga suti nzuri, umevaa kanzu ya 200,000, lakini pesa ulizozitumia kununulia hiyo kanzu ni za haramu, hazikupatikana katika chumo la halali. Hapa ni moja katika sababu kubwa kabisa za kutokujibiwa dua. La pili, istibtaul ijaba. Istibtaul ijaba ni vile mtu anasema kwamba mimi bwana nimeomba dua muda mrefu kwa sijibiwi, mi basi naacha. Kule kukata tamaa na kujibiwa manake. Mtu ataka ajibiwe haraka haraka, akiomba siku mbili tatu hakujibiwa na kata tamaa. Hilo pia katika sababu za kutokujibiwa dua, kwa sababu tukisoma katika viswa vya mitume waliopita, wacha Mungu waliopita, wako watu mtu ameomba dua mpaka miaka miwili mitatu. Kwa hiyo kukata tamaa nayo ni moja katika mawani ya ijaba. Haya, la tatu, an yad'uwa wa qalbuhu ghafilun lahi. Jambo la tatu katika vitu vinavyosababisha mtu asijibiwe dua ni kuomba na ile hali moyo wake ni wenye kughafilika, wenye kupuuza. Mtu anaomba dua, moyo wake uko kwenye hilo analoliombea dua. Anaomba dua, moyo wake uko shambani. Anaomba dua, moyo wake uko kwenye soko. Anaomba dua, moyo wake uko Kwenye harusi, anaomba dua moyo wako kwenye kikao. Hapo ni sababu za kuto kujibiwa dua. Mtu ajibiwe dua atakaye anyatadharra, anyenyekee, awe hadhiri lqalbi, awe ni mwenye kuhudhurisha moyo wake uwe pale katika dua. Lakini la nne, an yadua bilithmi au qati'ati rahimin, ni kuomba dua kwa ajili ya mambo ya madhambi au kukata udugu. Nataka fulani umuombe dua bwana yule, ikiwezekana umuondoshe duniani. Vitu kama hivi, mtu aombe dua auwe mwenzake, hivi ni katika vitu ambavyo vinasababisha dua zisijibiwe. Jengine ni kuomba dua kwa ajili ya kukata udugu, yaani watu anasema nataka uwafarikishe bwana kati ya fulani, wasipatane wale kitu na ndugu yake, ili mimi niweze kufanikisha jambo langu lile, lazima wale wafarikiane. Wakishikana mimi sina njia. Sasa dua kama hizi za kumwombea mtu ili ukate udugu, hizi hazijibiwi. Jengine, maasiyatullahi wa rasuli bitarki lwajibat wa fil muharramat. Katika vitu, na hapa ndio kwenye gogoro kubwa, ni kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kuacha yale mambo ya wajibu na kufanya yale mambo ambayo ni muharramat, yenye kuharamishwa. Mtu ataka kujibu dua, lakini yeye huyo muombaji mwenyewe hana swala tano. Sasa wewe wamuudhi Mungu alafu wamuomba tena, halafu pengine eti huyo mtu aombea wenzake. Wewe ombea wenzako, wewe mwenyewe uko safi? Huyu mtu anamwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, hana swala tano huyu, hafungi mwezi wa Ramadhani, halafu anafanya yale muharramati. Mtu anaomba dua huku ana kimada bwana, yaani mtu azini kila kona, kila mtaa na mwanamke wa zinaa, halafu eti anaomba dua huyo. Kwa hiyo hivi ni katika vitu ambavyo kwamba ni visababishi vya dua, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishasema faliyastajibuli waliyuminubi la'allahum yarshudun. Anasema katika masharti ya dua ni basi kwanza wanikubalie, faliyastajibuli, wanikubalie yale mambo ambayo mimi nimewaamrisha. Sasa ukishamkubalia Mwenyezi Mungu, kakuamrisha swala umemkubalia, kakuamrisha swaumu umemkubalia, wafanya watekeleza, pale inakuwa ni sababu ya kwamba ukimuomba yeye ni rahisi kuweza kukujibu, kwa sababu wewe na yeye uko pamoja. Kwa tutafute ile maiyatullah, ule upamoja na Mwenyezi Mungu. Hata wewe mwanao ikiwa wamuamrisha anaamrishika, ukimkataza anakatazika, na anafanya mpaka mambo ya ziada. Siku ya kukuomba wewe, basi utaona haya, utajisikia vibaya kama hukumpa mtoto yule. Kadhalika Mwenyezi Mungu katika hadithi kwamba anaona vibaya kwa mja wake muumini anayetekeleza zile fardhi zake, nguzo zake zile, anaona vibaya pindi anaponyoosha mikono yake kuirudisha mikono ile sifuri, kuirudisha utupu. Kwa nini? Kwa sababu yule ni mja ambaye ametekeleza amri zake. Kwa macho yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.